Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 5 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV.
Kubwa nikukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket
Ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ataja fursa uhusiano na Finland, aomba watalii waongezeke uhusiano, kibunge waja, Rais Stubb ahimiza sauti Afrika duniani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania yang'ara mauzo ya bidhaa Afrika Marekani, mchango wa viwanda biashara juu pato la taifa, bunge la taka mipaka biashara wageni wazawa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Majaliwa Biteko wanadi fursa Ivory Coast Morocco, habari katika ukurasa wa 4. Mpango wa taka bustani kutafiti dawa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Muhimbili uhaba wa damu ni 60%, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20. Mamia wa mzika Charles Hilary, Mwinyi msifu uzalendo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Vigogo watano wajiondoa Chadema da, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika bandari ya Karema yaanza kuvuta wafanyabiashara, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chadema msajili bado kwafukuta, wagomea uamuzi wa kuwatengua kina Mnyika Lema kamati kuu, Heche asema akitaka kifute kileo Moza asenga wajitoa Chadema. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika Wachina Kariakoo mjadala bungeni Dodoma, wabunge wameibana serikali wakibua hoja tano katika bajeti ya viwanda na biashara, likiwemo la raia wa kigeni wanaojishughulisha na biashara za kimachinga, wakisema zisiposhughulikiwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Majimbo mapya yafumua vita ya wabunge watiania, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Dkt Mwinyi ajuta kutomweleza ukweli Charles Hilary akiwa hai, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24. Gazeti hili limeandika wazee watuma kwa namba hii wanazidi kuongezeka, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili ikiandika karibu nyumbani, Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na mgeni wake Rais wa Jamhuri ya Finland Alexander Stubb mara baada ya kuwasili katika viwanja vya Ikulu Dar es Salaam jana. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania na Morocco kuchochea ushirikiano ni katika sekta ya nishati, matumizi ya teknolojia kupewa kipaumbele. Morocco yampongeza Rais Samia kwa usimamizi bora wa sekta hiyo, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania zidi kupaa kibiashara viwanda, habari katika ukurasa wa 4. Chadema Temeke tupo imara, hatuna mgawanyiko wowote, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tanzania ZEC zatia saini mkataba wa kuondoa utoaji kodi mara mbili, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mpango ataka kuanzishwa bustani za mimea za kutafiti dawa nchini, habari katika ukurasa wa 2. Wataalamu mustakabali wa gesi asili ya Afrika wategemea wawekezaji wa kimkakati. Habari katika ukurasa wa 5. Donald Trump atangaza kuiondolea vikwazo vyote Syria. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika no reforms no election inavyozidi kukimbiza wanachama Chadema. Habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Majira, gazeti huru la kila siku. Nipashe Mwanga wa Jamii ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kesi ya Lissu, masharti 12 kwenda kortini. Jopo la mawakili wake ladokeza mavazi, simu na silaha vinavyoingia katika vigezo. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili imesema mahakama imesema kesi hii itakuwa ya wazi, hivyo tutatoa wito kwa wanachama na kila atakayehitaji kufika katika siku ya kesi basi aje mahakamani. Utaratibu mzuri wa kuhakikisha wanapata nafasi ya kusikiliza ikiwa nje au ndani ya mahakama. Wakili Jebra Kambole. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika kamari shuleni, wageni kuhodhi Kariakoo la wa moto bungeni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Baadhi ya wabunge wataka wizara ifutwe au watendaji wake waachie ngazi haraka. Gazeti limeandika Jafo aibuka na mambo 7 akijibu vigongo vya Mpina. Habari katika ukurasa wa 3, wa 8 pamoja na ukurasa wa 9. Mshtakiwa siku uraiani, siku inayodaiwa nilinaswa raunga. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti limeandika NMB yaandika historia, yashinda tuzo ya benki bora kwa uendelevu barani Afrika. Habari katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. Radi ya waua traffic wakiwa barabarani. Habari katika ukurasa wa 4. Mwinyi najuta kwa kutomfagilia Charles Hilary enzi zake kazini. Habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti Mwanahalisi ninalo mikononi mwangu lenye limeandika MBOWE MTU KATI zamani sasa. Gazeti hili limeandika katuni ikimwonyesha Mbowe akiwa katikati, likiandika kama angekuwa hahusiki angeshatoka kuwakana na angeshiriki shughuli za ujenzi wa chama. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha inamuonyesha Freeman Mbowe, Tundu Lissu pamoja na Judge Francis Mutungi. Kishindo majimboni, wabunge walioenguliwa na JPM wajipanga kurudi bungeni. Habari katika ukurasa wa 6. Habari picha inamuonyesha Peter Serukamba, Andrew Chenge, Stephen Masele, William Ngeleja. Utitiri wa kodi warejea. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania Finland kuongeza maeneo mapya ya ushirikiano. Rais Samia asema ni katika sekta ya uchumi wa buluu, nishati safi, elimu na kisiasa kwa upande wa bunge, pia katika mashauriano ya kidiplomasia, biashara, utalii na uwekezaji kwa wadau wa sekta binafsi. Habari katika ukurasa wa pili. Historia yaandikwa sekta ya viwanda. Habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa, tutaanzisha safari za ndege Ivory Coast, Nigeria. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Dr. Mpango ataka bustani ya mimea kutengeneza dawa. Habari katika ukurasa wa 3. Kutoka mahakamani, dada apinga kaka yake kusimamia mirathi. Habari katika ukurasa wa 19. Charles Hilary azikwa, Rais Mwinyi awapa ujumbe wa ajira. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili ikiandika Gavu asisitiza kuenzi urafiki wa kihistoria Tanzania China. Habari katika ukurasa wa 6. Tanzania ya tatu kuvutia wawekezaji, Dr. Mwigulu. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amesema utafiti unaonesha hivi sasa Tanzania ipo nafasi ya tatu katika kuvutia wawekezaji na mitaji kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Habari katika ukurasa wa 8, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni live kutoka Morocco, Simba yaonesha ukubwa. Ni kuelekea katika mchezo wa fainali siku ya Jumamosi, Simba dhidi ya Berkane katika uwanja wa Municipal de Berkane huko nchini Morocco. Gazeti limeandika beki Azam andika rekodi mbili, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Miaka 20 ya Kagera kushuka ikiwa sebuleni, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Man United yafuta sherehe za tuzo, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rodrigo azua vita kali England, habari katika ukurasa wa 15. MZIZE akomaa vita mpya ibuka ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3. Ni Yanga dhidi ya JKT Tanzania Jumapili saa 9 na dakika 30 alasiri Mkwakwani, Tanga. Gazeti limeandika La Liga leo Alhamis ni Espanyol dhidi ya Barcelona saa 4 kamili usiku, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya habari mikononi mwangu, nalo gazeti ya Habari Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kagera ya shuka KMC yaje tafuta, Simba yatua salama Casablanca, Milude kutoa fursa sawa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili ikiandika fainali za under 20 kuanza Mei 19 na habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika kivumbi nusu fainali AFCON under 20, habari katika ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.